Kama unaandika, anasema kinywa au ulimi ni kitu kidogo, ila kina nafasi kubwa ya kufanya ushinde au ushindwe. Kinywa ni kitu kidogo, ila kina nafasi ya kukupa kushinda au kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na huo mstari, nitarudia kusoma Yakobo 3:4 mpaka 5. Anasema tena, angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini na ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Anasema ni kitu kidogo, lakini matokeo yake ni makubwa sana. Ni sawa na ule moto mdogo, umechukua kijinga cha moto pale nyumbani afu ukapeleka pale kwenye msitu mkubwa. Anasema kadri ule moto unavyoteketeza ndivyo ulimi unavyofanya kazi. Kwa kama ulimi unaweza ukaharibu, anachokuwa anamaanisha, anasema geuza kwa upande wa pili. Kama unaweza ukaharibu msitu mkubwa, ulimi pia unaweza ukatumika kuharibu mambo mabaya mengi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama inaweza kuharibu mambo mabaya mengi katika maisha yako, unaweza ukajenga mambo mazuri mengi kwenye maisha ya kwako. Kwa hatua ya kwanza anasema kama unataka kubadilisha mwelekeo wako, badilisha kinywa chako, sio kingine. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha jinsi unavyoongea, jinsi unavyonena, ndipo utakapoweza kubadilisha vitu vingine. Kama utabadilisha jinsi unavyoongea, ina maana hakuna kitu kitakachobadilika. Itakuwa ni vile vile unavyoongea, kwamba mimi nitakuwa wa hivi hivi, itakuwa ni vile vile. Ni kwa sababu gani? Kinywa kina mamlaka ya kuumba. Tunaona kwa Mwanzo 1:3 pale Mungu alikuwa anasema kwa kinywa, kutuonyesha kwamba kuna mamlaka kwenye kinywa, kuna mamlaka ya kujenga au kubomoa. Kwa kinywa au ulimi wako inaweza ikakupa nafasi ya kushinda au kushindwa kulingana na huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kinywa kina mamlaka. Na je, mimi nakuuliza, kwenye maisha yako unapopitia magumu, ni nini unachokisema? Ni nini unachokinena ndani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine ulimi huu unaozungumza inaweza usio huu wa nje. Ulimi ambao ni halisi zaidi ni ule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtu ni roho, anakaa ndani ya mwili. Anasema mtu ina maana ana pande mbili. Ina maana kama ni roho, kile unachosema ndani yako kama sio ni kinyume na kile unachotaka, ina maana hutapata kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima uangalie nini unachokinena ndani yako unaopitia katika mazingira ambayo hayakupendezi wewe, unaopitia katika mazingira ambayo hayampendezi hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unachokisema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchunge sana kile unachokisema, maana ulimi unaweza ukaamua hatima ya kile unachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa ni mgonjwa, ulimi unaweza ukabadilisha hatima ya ugonjwa wako ikawa ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mazingira aina yote ya magumu, ulimi unaweza ukabadilisha mazingira yako yaliyoko magumu ikiwa ni mazingira ya kawaida tu ambao unaweza ukavuka kwa njia rahisi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kinywa chako. Kinywa kimefananishwa pale na usukani. Anasema merikebu ni kama meli. Anasema ni kubwa sana, lakini inaendeshwa na nini? Usukani. Ni ule ni mdogo tu, yaani unapelekwa kokote. Kokote unapelekwa na usukani ule, ni kitu kidogo. Lakini anasema unaweza ukaenda kwa sababu ya ule usukani. Ni sawa na ulimi. Anasema ulimi wako ni mdogo, lakini unaweza ukapeleka mwili wako kokote. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba lazima tuchunge tunachokinena. Kwa sababu gani?